Robertinho kaondoka, sisi watu wa mpira tulikuwa tunajua Robertinho ataondoka kwa sababu ni kocha mdogo, na vile vile viongozi wa Simba wajitathmini, sio kuondoka kwa nani tu, kwa Robertinho. Bado viongozi wa Simba ni viongozi waliokuwa sio viongozi wa mpira, viongozi wanaokurupuka. Simba kama Simba ndani ya miaka 4 inafanya sajili zilizokuwa mbovu. Aliletwa kuna mtu anaitwa kina Lukosa, hajawahi kuonekana kwenye pitch. Tukaja kuacha kuletewa kina Lukosa, tukaja kuletewa kina huyu aliondoka juzi, huyu nani huyu namba 6 Sawa Dogo. Kuja kwetu Sawa Dogo, tukaja kuletewa huyu kocha anatoka Vipers Robertinho. Sasa hawa wanaowaleta hawa watu waliokuwa kwenye viwango vibovu, wachezaji wenye kiwango cha chini, kocha mwenye kiwango cha chini, wanatolewa kafara wao. Yeye nani aliyekuwa amewaleta asolewe kafara? Mimi nilikuwa naambia wana Simba tuliokuwa tuna uchungu na Simba. Kuna wana Simba wenye maslahi na Simba kwa ajili ya watu fulani, lakini sisi tuna maslahi pase ya mpira. Mpira wa Simba sasa hivi ukizungumzia Simba ni kama mtoto aliyokuwa amedumaa. Ndani ya miaka 4 tuko kwenye level ile ile tu. Hadi watu wa upande wa pili wanatuita mwaka robo, mwaka robo. Sisi tumekuwa watu wa Mbeya bwana. Uongozi mbovu wa Simba ndo haya yote yanatokea. Tuliwahi kuambia mchezaji kutoka Uganda Vipers kaja akafundisha Burundi, kutoka Burundi kuja Uganda, kutoka Uganda kuja ligi ya Tanzania. Ni bado kapita kwenye mataifa madogo ya soka ukilinganisha na taifa la Tanzania tulivyokuwa, level ya 7, level ya 5. Unamleta kocha, timu ikicheza muda wote unakuwa wakati mwingine unakunywa maji huku uko na Panado. Watu wanakuja tu muda wote, watu wanakuja tu, soka halieleweki. Waangalie kimfano kama wachezaji wa Simba kukimbia shida. Si afadhali hata mwanangu anakimbia anaweza akachukua wachezaji shida. Ukiangalia ile mechi ya juzi ni uzembe tu wa Yanga. Ile ilikuwa Simba anapigwa 8 hadi 10. Sisi tunaangalia mpira bwana. Alafu tuliingizwa kwenye chumba. No, tumezidiwa kwenye pichi. Yanga wametuzidi kwenye pichi. Wachezaji wa Simba, ndugu yangu aje alikwenda mbali sana, akamwambia, akasema wachezaji waliokwenda kuchukua mafao yao wanatuletea wachezaji mizee 99%. Unaona unacheza nini? Mwangalie Saido Ntibanzokiza. Dirisha hii ni siasa ya Simba, lakini Saido alikuwa anaondoka baada ya kulingana magoli na Fiston Kalala Mayele. Management ya Simba iliyokuwa sio management ya watu wenye mpira, watu wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi, wakamwongeza Sawa Dogo nani? Saido. Acha Saido, mwangalie Fabian Ngoma, ukimgusa tu miezi 6 halafu unakaa kwenye media, hakuna kama nani, hakuna. Twende tuzungumze soka ili mradi vilabu vyetu viende kuwa mbali. Na ndio maana mimi najiita nabii wa soka. Wengi wananiita nyuki sikumbatiwi. Kesho wananiona huku, kesho wananiona huku, ili mradi kuja kunyoosha mpira wa Tanzania. Mohamed Dewji anakuja naye anatuletea siasa. Miaka yote hiyo, siku zote hajaunda hiyo kamati ya watu 21, anakuja kuunda kamati 21 na Yanga. Au naye ndio vile vile anatengeneza mazingira ili mradi Simba ikabomolewe. Unakuja kuwa na rais aliyokuwa hana meno, rais kama Mangungu. Mimi najua kuna baadhi ya vitu tu anasimamia, lakini sio rais wa Simba Sports Club. Angalia marais wanaofanya makubwa. Mwenyekiti wa Simba, angalia mwenyekiti anaofanya makubwa. Angalia mwenyekiti wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Mara ya mwisho Yanga inaifunga Simba goli 5 ni mwaka 68. 68 hadi leo mwaka 1968. Simba haijawahi kupiga katika ardhi ya Tanzania goli 5. Simba Tinyo, Simba mbovu ya Simba nani huyu Fabius Mwamba tunapigwa 5. Na kutaka kuangalia uongozi wa Simba, uongozi uliokopo sio wa mpira. Simba tunaletewa mchezaji nani yule? Yule nani aliotoka Vipers nani? Manzoki. Unatuletea Manzoki kwenye uchaguzi wa Simba. Sisi kwenye mechi kama ya juzi tunapigwa 5. Game ya juzi tunamwona Bareki ndani ya dakika 80 anacheza mpira mmoja tunaenda kupiga kwenye nguzo. Bado uongozi wa Simba ujitathmini. Shida ya Simba sio kuondoka kwa Robertinho kwamba ndio matatizo ya Simba yamekwisha. Matatizo ya Simba benchi zima la ufundi, Mohamed Dewji Mo, kama unanisikiliza, vunja Mangungu kwa mamake akatafuta sehemu ya kwenda, viongozi wengine waliokuwa sio mpira wakatafuta sehemu ya kwenda, waiache Simba iliyokuwa iko huru, yenye raha na watu wa mpira tu enjoy kwa ajili ya mpira. Sisi sio watu wa kupamba pamba na kusifia sifia. Robertinho ni kocha aliyotokea kwenye timu ndogo. Robertinho alikuwa anatafuta CV, Simba impe CV Robertinho. Sio Robertinho aipe makubwa Simba Sports Club. Kama leo Juma Mgunda. Ukimuuliza Juma Mgunda level yako atakwambia ni nini? Makundi, klabu bingwa Afrika. Mbona ilishindwa kuipeleka Coast makundi?
Yes, kocha mzuri. Robertinho hadhi aliyofikisha Simba nini robo finali, mbona alishindwa kuipeleka Vipers? Yeye alikwenda na upepo wa Simba. Simba ina standard yake. Hata mimi nabii wa mpira nikipewa Simba, standard ya Simba itafikia pale. Tunataka Simba twende nusu finali, twende finali. Sio kwa timu hii uliojaza mizee. Unakuja kutuletea yule mwimba nini, mwimba mziki kila wakati kasuka nywele anashindwa tena Kibu Dennis. Onana. Unakuja kutusifia, oh, mwaka huu Simba imefanya usajili mzuri. Hakuna katika miaka Simba iliyofanyia usajili mbovu na wa kupindukia kama mwaka huu. Simba imeingiza wachezaji wangapi? Wawili katika first 11. Na huyu mmoja kaingia kisiasa, Ngoma kaingia kisiasa. Ngoma ana uwezo wa kumweka benchi Mzamiru Yassin wala kwenda kumtoa nani? Kiundo nani? Kanuti. Sasa kama usajili unafanya ndani ya wachezaji 7, wachezaji 8, anaingia mchezaji mmoja, huu usajili? Simba waajibike baada ya kuondoka huyu na wengine walioondoka, sijui kaondoka na kocha wa viungo na nani, Mohamed Dewji Mo. Angalie ndani ya Simba kuna baadhi ya watu wako sio kwa ajili ya kuipeleka Simba mbele, wapo kwa ajili ya maslahi yao. Na vile vile angalie kwenye kikosi kama huyu Fili, hakuna wenye uwezo wa kumweka benchi Fili wachezaji wa Simba. Lakini kama uongozi unampangia kocha wachezaji, mwache Fili akae benchi. Alafu mimi nitamshika sikio rais wa Yanga. Kaambia bwana kule kuna zabu inazunguka zunguka, afu akatiwe Yanga kule afu tuone. Wao unakuja Saido Ntibazonkiza anacheza staili ile ile. Clatous Chota Chama anacheza staili ile ile. Timu inaposhambuliwa, timu inazidiwa nyuma. Wale unawakuta wako juu wanatembea. Chama anatembea, Saido Ntibazonkiza anatembea, nani huyu namba 9 wetu Bareki anatembea. Timu inapoelemewa kunakuwa kuna mzigo mkuu. Mzigo mkuu unaenda kukutana na wachezaji wa Yanga. Eji ya wachezaji wa Yanga ni miaka 24 24, miaka 26 26. Wachezaji damu changa, wachezaji wanakimbia muda wote. Usitiwe tano wewe nani? Hakuna ya kulalamika nje ya pichi kwamba tumehujumiwa. Tumetiwa tano sahihi. Timu yetu wachezaji wazee, wachezaji wanakabia macho, wachezaji hawajitumi. Mfano mwandishi wa habari. Kocha wa Simba Robertinho siku zote first 11 yake ni ile ile tokea anakuja. Acha Shabani Idi Chilunda kacheza mechi moja. Huyu dogo wa Simba hajacheza hata mechi moja tokea dirisha dogo amekuja. Hii namba 2, nani huyu namba 2? Duchu. Duchu. Hata mechi moja hajacheza. Acha kumwangalia uchovu aliokuwa nao kwenye miguu, energy yake ya kukimbia. Shomari Kapombe. Mwangalie ndugu yangu huyu nani, Shabalala. Sasa mpira huko hivyo. Hapa ndo wanapofeli viongozi wa Simba, hapa wanapofeli washabiki wa Simba wale wafia timu. Lakini sisi watu wa mpira tunajua Simba ya sasa hivi bado kama ilitoka kwenye 90%, Simba sasa hivi ipo kwenye 45%. Na hili nalimaliza mimi, wasipokuwa makini kwa moto wa Dar es Salaam Yanga Afrika anaenda kuchukua ubingwa. Sijamuona kumzuia Yanga. Sijamuona kumzuia Yanga kwenda kuchukua ubingwa. Kwa sababu gani ninavyosema hivyo? Iangalie Simba inavyocheza. Siku zote kocha wa Simba kiamka Shabalala, Kapombe. Una namba 4 Inonga nani Inonga na Chemalon. Wote wanacheza staili moja. Simba ndani ya mechi 12 inafungwa goli 17. Umeona wapi? Mechi 12 zote alizocheza Simba anafungwa goli 17. Ukizungumza kwamba ukuta wa Simba umekuwa mbovu unaruhusu, anatokea mtu anakukabia juu. Hakuna. Sasa umeona wapi? Tuiongee sasa Simba ya Chemalon na Simba ya yule tuliyomtoa yule mzee wa Uganda ule nani? Onyango. Na ukiacha Simba ya Onyango, Simba ndani ya miaka 20 Simba mbovu ndio hii. Nakupa miaka 20 ya Simba Sports Club, Simba mbovu ndio hii. Kama uliwahi kuiona Simba iliyokuwa na Juma, iliyokuwa na Mohamed Mwameja. Namba 1 ina Mohamed Mwameja, namba 2 ina Kasongo Asmani, namba 3 ina Twaha Hamidu, namba 4 ina Fikiri Magoso, sentafu ina George Magele Masatu. Umeiona Simba hiyo? Haijawahi kuruhusu goli 5. Haijawahi kwenye mechi 7 kuruhusu goli mechi 12 haijawahi kuruhusu goli 17. Acha Simba hiyo. Tuje Simba ya Juma Kaseja. Kuna Juma Kaseja, kuna Salum Kanoni, kuna nani? Juma Jabu. Kuna Juma Saidi Nyoso, kuna nani? Kevin Yondani. Namba 6 kuna mtu anaitwa Mohamed Simba Banka. Hatujawahi kuruhusu goli hizo. Tutoke tuje Simba ya Juma Kaseja, ya Aishi Manula, ina Aishi Manula, ina Shomari Kapombe.
Ina Juk, ina Wawa, ina nani? Juuko Mushidi au Joshi Onyango. Hatujai kuruhusu goli hizo. Simba ya mwaka huu tumeingiza wachezaji wa design gani? Uongozi mbovu wa Simba ndiyo chanzo cha matatizo ya Simba. Mohamed Dewji Mo, watu wa mpira waliangalie. Mohamed Dewji Mo, najua unatoa hela zako nyingi na kuheshimu sana kama kiongozi wa Simba, unaipambania kuifanya Simba iwe bora. Angalia watu waliokuzunguka hawataki Simba iwe bora, wanataka maisha yao yaende. Hawa ni wajanja wajanja wenye uwezo wa kuongoza sifuri sifuri. Mheshimiwa Mohamed, kuwa makini na rais wako wa Simba Sports Club, sio rais wa mpira. Huyo mwanasiasa aliyekuwa rais uliotoka wewe rais ukamweka. Nani huyu mzee huyu? Huyu nani? Try again. Sajili gani zinafanyika? Misajili ndani ya miaka 4, sajili za Simba pua. Sajili mbovu za Simba Sports Club miaka 4. Naongea kwa hasira kama hivi, wanisikilize kina Kisubi. Naongea GB 64, wasikilize Simba yetu tunaipeleka wapi? Tusiangalie vijifti vidogo vidogo na kuharibu timu. Timu ya Simba inakufa, sio level za Simba hizi. Hii level ya Simba. Level ya Simba kuja kuwa na mchezaji mwenye kiwango cha chini kama Onana. Akichukua mpira akidrive anajisahau, anaona yuko peke yake, mtu anatokea nyuma anachukua mpira. Unatuletea mchezaji kama Junior Lukosa. Klabu bingwa alikuja mwaka juzi, hana wastani wa mechi hata moja kucheza. Uongozi gani kila siku unafanya madudu yale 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 yale? Uongozi wa Simba baada ya kuondoka Robertinho, na wenyewe wajitathmini. Kutoka kwenye sehemu moja na kwenda kwenye sehemu nyingine sio dhambi. Wamejitathmini, wameona pale walipokaa sio sehemu yao sahihi. Sana sana anaotuletea hawa wachezaji, analeta wachezaji wa chini ya kiwango. Anaoleta wachezaji, analeta wachezaji wa chini ya kiwango. Kama tulimtaka Mwamba nani yule namba 9 wa Vipers, si mlituambia mmemleta? Si tukaja kumuona kwenye uchaguzi wa Simba, akaja akaongea kwamba mimi sio manyaunyau, manyoka nyoka, mimi ni mtoto wa Simba. Kwenye pichi yuko wapi? Samani Mangungu, nitakuumiza sana kwa staili, kwa sababu mimi ni nabii wa mpira. Mimi sio mpenda penda timu. Na siku zote manabii wa mpira tunakuwa tunapiga panapouma. Asante sana ndugu mwandishi wa habari.